Rayvanny bana, kuna namna amekaa kazi hesabu baraka zake akaona mbona kama siwezi kumaliza, mbona kama Mungu amenipa, yani amezidisha pale nilipoomba, like amenipa watu loyal sana, like what did I do to deserve all these blessings? Ameona kwamba watu wanaomsupport ni watu ambao wanaitoa ndani ya moyo, like they don't have much, lakini kwa hicho kidogo walicho nacho wanamsupport. Na yeye plani yake kubwa ni kurudisha kwa jamii, yani anataka kurudisha kwa wale ambao wanamsupport always. Anasema hawezi kusaidia wote, lakini kwa hicho kidogo alicho nacho kuna namna tu atabariki wengine, kwa sababu wamekuwa baraka sana kwenye muziki wake. Yes, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. I'm here, niko na Goldberg. Hawa bana wana maintain vibe lako. Trust me. Yani vibe lako kama ni la furaha wanali maintain hapo. Hawataki kukuzidishia ukafanya vitu vya ajabu. Lakini pia kama una huzuni, wao hukupa furaha. Unataka kikao na marafiki muongee kwa kuenjoy, make sure una hii. Unataka harusi, sijui watu wawe na vibe zuri la kuendana na sherehe, you have to do this. Drink Goldberg kwa sababu hii ina vibe lote ambalo wewe unalihitaji. Yes, mimi niko nao hapa. Hii hairuhusiwi kwa mtu mwenye umri wa chini ya miaka 18, lakini pia wewe mwenye umri wa juu ya miaka 18 kunywa kistaarab darling. Lakini pia niko na Mtash Motors bila kusahau Webline Computers katika kuhakikisha tu nakupa vile unavyostahili kuvipata kwa namna ya kipekee ya tofauti na nzuri. Nilikuwa nakwambia kuhusiana na Rayvanny ya? Yes, nilikuwa nakwambia kuhusiana na Rayvanny. Ray bana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story ameandika hivi: nimejifunza kitu kikubwa sana kwenye maisha ya kila siku. Tuna mashabiki wengi ambao wanapenda sana sana sanaa yetu na wanatumia kidogo walichonacho kulike, kucomment posti zetu, lakini kufuatilia kazi zetu kwenye mitandao kwa mabando yao walioyapata kwa tabu, ili mradi tu wasikilize au watazame kazi zetu. Bado wanajikusanya, wanakuja kwenye shows pia, ila wengi wanaotusapoti wana changamoto nyingi na tofauti za kimaisha. Ngumu kusema utawasaidia wote. I mean, ngumu kusema utawasaidia watu wote, ila kwa kidogo Mungu alichonipatia nitajitahidi kula na maskini wenzangu. Love you Chui fans, love you Chui Nation. You see? So hii ni posti ya Rayvanny akiwa anajaribu kuelezea hisia zake. Nafikiri najua haya maneno wise yanakujaga ukikaa ukizitafakari baraka ambazo Mungu amekupatia, unaona kabisa you don't deserve it but God gave you anyway. So you have to appreciate kwa kuwa grateful. Understand? Na kuwa grateful sio tu kusema Mungu asante, asante inaendana na kugawana baraka na wengine. So hii ni hatua kubwa sana ambayo Rayvanny anaifanya, ni uamuzi mzuri kuwahi kutokea. Huku unatoa fungu la kumi, huku unasaidia wenyewe hawa wanahitaji msaada, huku na wewe unaishi kwa kumaintain tu, usijikweze. Wewe pepo yako ujue. Yani ni vitu fulani vidogo vidogo, lakini vina maana kubwa sana. Chochote ulicho nacho, you know where to drop your comments. So drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Behind the camera ni my boy anaitwa Hans Kana the Ghana.